Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bila kificho chochote lazima niseme kwamba idea au maono ya kambi hii imetoka kwako. Uliporipoti tu katika mkoa huu wa Arusha, ulitamka bayana kabisa kwamba katibu tawala mkoa, nataka kuweka kambi ya siku 7 kwa ajili ya kuwapatia matibabu wananchi wenye kipato cha chini, wenye hali duni katika mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jumla ya wananchi au wateja tuliowaona 32,186 walihudumiwa mpaka tarehe ya jana ya tarehe 30 mwezi wa 6, ikiwa ni wastani wa wananchi 4598 kwa siku. Yaani kwa siku moja tulikuwa tunaona wastani wa wananchi 4598, wanawake wakiwa 19,546 na wanaume wakiwa 12,640 na watoto wakiwa 4,616. Lakini kitu cha kikubwa zaidi kwenye kambi hii, wananchi wenye hali ya chini waliweza kupata vipimo ambavyo katika hali ya kawaida wakiwa majumbani kwao ilikuwa ngumu sana kuweza kuvipata. Kulikuwa takriban wananchi 180 wagonjwa walikuwa wanahitaji CT scan, walipatiwa hicho kipimo cha CT scan. Lakini kuna wananchi 20 walipatiwa huduma ya MRI. Hivi vipimo, kwa mfano kipimo cha MRI kina takriban zaidi ya 500,000 gharama yake kipimo kimoja. Lakini CT scan zaidi ya shilingi milioni 240 kwa kipimo kimoja. Unaweza ukaona jinsi gani hii kambi ilisaidia watu wa hali ya chini ambayo angeweza kukaa na ugonjwa muda mrefu akaathirika bila kupata matibabu. Lakini tuliwaainisha mpaka jana wagonjwa 1820. Wagonjwa hawa wanahitaji kupatiwa huduma za rufaa kwenye hospitali mbalimbali. Lakini hospitali yetu ya mkoa wa Arusha ya rufaa Mount Meru imeshaanza kuwaona wagonjwa 1292. Na katika wagonjwa hao wagonjwa 31 mpaka jana walipangiwa ratiba ya upasuaji, lakini wagonjwa 14 wameshafanyiwa upasuaji. Mimi napenda kukupongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maono yako ya kusaidia wananchi wanyonge, ukiunga juhudi za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kumuunga mkono kuhudumia hao wanyonge ambao kwa kiasi kikubwa wangeweza kupoteza maisha kwa kutokupata hizi huduma ambazo tumewapatia kwa siku hizi 7.